Kusema asanti kwa sababu ya mahubiri mazuri, kwa sababu ya wale walifika wamechelewa. Bishop alisema lesson moja, Mheshimiwa Deputy President, nabeba wanawake hapana kaa karibu na mtu ya nduthi, unafunga brake, wewe ndio unashika hard brake. Na kwa hivyo hiyo lesson, Bishop, mimi nimeibeba na nimebeba lesson ya pili. Ya pili umesema kuna watu waliolewa cha lazima, wengine ni kuvurutwa, walivurutwa. Bishop, hiyo maneno natembea nayo na kukuhakikishia kwamba watu ya mlima hatukuolewa cha lazima kwa hii ndoa yetu na Mheshimiwa William Ruto na hii jamii na pia jamii zote za Wakenya. Ya tatu, umetueleza iko watu, Bishop, wako na mazoea ya kwenda kulala kama wamebeba masimu yao. Bishop, shida yetu ile inafanya tulale na masimu ni kwa sababu ya technology. Technology kila siku asubuhi ikifika unakuta maneno imeharibika. Na hii raia hawajui kitu inaitwa bed rest. Raia akisema nataka kusikilizwa, hata kama ni saa 9 anasikilizwa. So bear with us when you see us with burnout. Na ukiona wao viongozi wakiwa na burnout ni kwa sababu ya pressure ya kazi. Familia ya David Langat, wewe na mke wako Helen na mama yetu hapa na familia yako yote, mimi ni rafiki yenu.
Kule kwetu kuelekea primary school. This son and this PS alisimama na sisi na uongozi wako umetutia nguvu. Tunafurahi sana kukuja nyumbani kusema wewe ni mtumishi na wewe si ile timu ya kiburi. Mungu akubariki na akuongezee unyenyekevu. So wabunge tulioandamana na wao, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, ila tu niseme nimesikiliza hata mimi ground, kwa sababu kule kwetu watu wanasema wasikilize ground, na mimi hiyo ground check nimesikia mheshimiwa hapa maneno vile inakwenda Senenge namna hii namna hii, nimesikia MCA na yeye ako na maneno yake. Nimeona hapa hakuna tofauti na Mlima Kenya. Vile watu wanalia juu ya barabara, hapa mnalia. Vile wanalia juu ya majani chai, hapa mnalia. Vile wanalia juu ya bad governance, hata hapa mnalia. Kwa hivyo nyinyi si watu ya kuincitiwa kwa sababu ya maneno ya ukabila. Nyinyi ni watu walipa ushuru, hardworking people. We are walking this journey with you, the journey to transform Kenya and make sure our leaders are accountable to the people who voted for them. Na kwa hivyo, Your Excellency, mimi nikirudi nyumbani nimefurahia sana kwa sababu nimeona tulifikiria hii watu wamekaa sawa sawa, lakini naona shida zao zinapelekana na sisi namna hii, na pia shida ya siasa nimeona inapelekana na sisi namna hii, kwa sababu ground nimesikiliza, nimesikia wameanza fununu hata hawa, hata North Rift wanataka kuweka kingpin na political spokesperson ya North Rift na North what? South Rift. Na mimi siku nyingine nikasikia mkarabati huyo rafiki yangu Sudi amesema watu waache ati upuzi ya kusema ati sijui huyu ni Mumarakwet, sijui huyu ni Mnandi, sijui hii ni Kipsigis. Ukasema watu ni wote waungane mkono. Wale watu wanakuja kutukoroga kule mlimani, kukuja kutuambia sijui Mount Kenya East, Mount Kenya West. Watu ya Rift Valley ni kitu moja, na shida yao si kuitwa Rift Valley. Shida yao ni economy isimame, barabara zao zitengenezwe, watoto wao wapate kazi. Kule Mount Kenya East na Mount Kenya West, kabla mwenye project ya Mount Kenya East na Mount Kenya West kwanza amalize mradi ya watu ya mlima, na mlima iliitwa mlima hata wakati ya siasa ya 2022. Kwa hivyo wewe Bernard Kitur, kule tunaitwa watu ya mlima, hapa inaitwa Nandi Hills. Na hii Nandi Hills, huyu Sudi ni shahidi na Deputy President.
Hii kiti yako tulitoa kwa meno ya pamba. Ile mtu ingine alikuwa amekukalia sawa sawa. Lakini huyu Sudi akanisukuma akanisukuma na nikapanda hapa center hapa. Hii kiti ni witness. Lakini wewe bwana usiniangushe. Huyu mrembo alikutafutia kura sana. Usiniangushe, hii watu kaa na wao sawa sawa. Kidogo nikupe mashauri kama former MP. Laini ya kuchunga, kufurahisha serikali na kufurahisha hii raia haipelekanangi safari moja. Ukiamua kusimama na ground, ground haitakupoteza. Ukiamua kusimama na serikali, sijui government spokesperson atafanya kazi gani, juu yeye ndiye ako na mshahara ya kukua nini government spokesperson. Kwa hivyo mimi nauliza viongozi wetu, hawa wabunge wetu wote wa Nandi, kwanza wale sijaona hapa, haki kwa heshima mingi, ndugu akiwa na shida tunamshikilia. Hii siasa ni kama weather, asubuhi inanyesha, jioni ninakuwa ni mafuriko na mambo ingine. Mimi nauliza tushikane pamoja. All of us, we are experiencing same issues, whichever county, this Republic of Kenya. Kama Adani ameenda na airport, airport ya JKIA ni yetu. 47 makabila, 47 counties, hata mzungu na muhindi, weka ndani Mishra, hata yeye hawezi enda India. Kwa hivyo mimi nataka kusema mashida yetu tuzungumze na viongozi wetu waweze kufanya kazi. Mimi naomba salamu yenu nikirudi kule kwetu Laikipia, mtanipa salamu zenu. Huyu rafiki yangu Riggy G mtashikilia yeye. Si unajua iko watu hapa wanamwangalia wanamdharau. Unajua yeye ni villager, yeye ni mtu ya kijiji kama nyinyi. Haelewi maneno sana. Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mtu ya kijiji akwende nyumbani, sisi tuletewe profesa. Profesa ni wetu na hii Riggy G villager ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi North Rift, South Rift, ikae mzuri. Kingpin ni mmoja anaitwa William Ruto. Kingpin wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua. God awabariki sana. Asante.
Yeah. Bas, Your Excellency the Deputy President, family ya Kapkoima, itifaki zote zikizingatiwa, kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, kwa neema zake.